Wananchi, balaa jipya mjini. Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Eswatini ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Chippa United pale Afrika Kusini, Justice Figueiredo. Figueiredo ama unaweza kumuita Figa, amesaini mkataba wa miaka 2 na amechagua kijani na njano baada ya mazungumzo ya muda mrefu baina ya Yanga na Chippa United, kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Hatimaye makubaliano ya pande zote mbili yamefikiwa na Figa amekubali kujiunga na Yanga. Muda wote kutoka sasa Figa atatambulishwa Yanga kama mchezaji mpya. Yes, Figueiredo ama Figa ni balaa jipya mjini.
Zimevuja kikosi cha Young Africans. Kuna jina ambalo linazungumzwa sana, lakini mchezaji ambaye ameonekana maeneo fulani ya airport hivi anasafiri kutoka Eswatini anakuja Tanzania, na ni mchezaji ambaye pia anatajwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kikosi cha Young Africans ambaye ni Justin Figu. Justin Hiyo Figu yani ndo tunamuita tu Figu, sio kwamba anaishi hapo.
Figu.
Anaitwa Justin Figueiredo.
Kwa hiyo tufupishe Figu.
Figu.
Mbona Yanga wanatuonea sana msimu huu? Wanataka nini sisi?
Tuanzie kwako wewe, ni kiungo, ni mshambuliaji wa aina gani ambaye anakuja Young Africans, na je atavaa vyema viatu vya Prince Mpumelelo Dube?
Kwa numbers ambazo amezionyesha kwenye ligi ya PSL, Figu, kwa namna ambavyo nimemfuatilia na aina ya uchezaji wa Prince Mpumelelo Dube, pengine kweli wameangalia kwenye hiyo system, lakini bado Prince Mpumelelo Dube ana namba nyingi sana kumshinda nani?
Yes. Figu
Figu.
Ila ligi yao si ngumu kidogo kuliko yetu.
Namba, yani tunakuja pale pale kwenye namba. Hata kama ligi yako ni kweli ni wakupata magoli mawili.
Pagumu pale kuna Mamelodi. Yaani sawa sawa kama hapa Bongo Figu awe anakipiga katika klabu ya Mbeya City. Kumhukumu kwa magoli machache naona kama unamwonea hivi.
Kwani Mbeya City hawakutani na Dodoma Jiji? Hata mechi za Dodoma Jiji alikuwa hafungi. Yaani sawa. Ligi ya South Africa ni ngumu, nakubaliana na wewe Katalambula, si ndio?
Yes.
Ligi ya South Africa kuna timu nyingi, kuna Stellenbosch, si kuna nani, si kuna nani. Ina maana hizo timu pia alikuwa hafungi.
Ndio teka lenyewe sasa. Teka la kocha.
Kama wamemchukua mrithi wa Dube, I second you kwamba ni kweli, kwa sababu aina ya uchezaji wa Prince Mpumelelo Dube hakugarantii magoli, ila anachokugarantia ni ile system ya ushambuliaji yeye kuiongoza yeye mwenyewe binafsi, kuchangia wenzake wafunge na kutengeneza mazingira ya momenti nzuri kwenye eneo la nini?
La ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama una Depu, one of the best mimi kwangu namwamini kwenye lango. Complete goligota, si ndio?
Ndio.
Maana unamhitaji mchezaji ambaye atakupa testi nyingine tofauti na Kwa hiyo unapokuwa na Figu, manake unapokuwa na Depu wanaweza wakacheza wawili, Figu na Depu, kama ambavyo walikuwa wanacheza kuna kipindi Depu na nani?
Depu. Yes. Na Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
Yeah.
Lakini kuna muda timu huwa inafungwa kwenye box. Sawa sawa. Inamhitaji Depu, anakuja kufanya baraa. Kuna muda timu inafunguka, unahitaji mchezaji ambaye yuko kwenye system atengeneze link na wachezaji wenzake.
Yes.
Depu hapo hafanyi kazi. Na asilimia kubwa haya mashindano ya kimataifa timu huwa zinafanyaje? Zinafunguka. Kwa hiyo unamhitaji mchezaji ambaye anaweza akakutengenezea link up, lakini pia kwa kutokana na kiufundi unaweza uka accommodate wote kwa pamoja. Huyu anakupa link up, huyu anakupa magoli.
Yeah.
It's fine kwangu mimi. Pengine Double M ameona kuna kitu ambacho anaweza akamsaidia kwenye system of play kulingana na falsafa yake na namna ambavyo ile shape ya ushambuliaji anavyotaka iwe.
Iwe.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tumwachie coach sawa sawa kazi yake, kwa sababu inaonekana ni pendekezo moja kwa moja la nani?
Yes.
La coach. Mimi huwa nawaheshimu sana makocha of course.
Ndio.
Japokuwa kuna sehemu, kuna eneo mimi huwa nawashangaa, huwa nashindwa
Makocha. Kuwaelewa.
Sawa sawa. Kwa sababu unakuta mchezaji mzuri, kwa mfano tulikuwa tunamzungumzia Shalulile nanili Katalambula.
Ndio. Ndio.
One of the best striker Africa, si ndio?
Yeah.
Lakini Cardoso hakumwamini, hakumkubali tu.
Sawa sawa, Hajamuelewa yani, si ndio?
Hajamuelewa. Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Kuna mchezaji unashindwa wewe kumuelewa hivi mchezaji ni wa aina gani? Watu wanaweza wakampigia makelele coach, lakini coach yeye atasema bwana huyu hapa mimi naondoka naye. Nikukumbushe, Yusuf Kagoma alipata vita sana ndani ya Simba hasa kwenye msimu huu.
Ndio. Yeah.
Kagoma bwana sijui vunja vunja, kata kata, sijui nini na nini, si ndio?
Ndio.
Lakini Steven Barker yani yeye alikuwa anaamini kwake yani. Yaani wewe unaposema ni vunja vunja, yeye vunja vunja ndo alikuwa anafanyaje?
Anaitaka.
Baadaye nini ambacho kimekuja kutokea? Kimetokea kwamba Yusuf Kagoma amekuwa ni nguzo kwenye eneo la kiungo. Nenda kwenye namba zake, nenda kwenye performance. Ukienda kwenye statistics ni kati ya viungo namba 1 wa ulinzi ambaye amehusika zaidi kwenye ulinzi kwenye timu yake.
Yes.
Kwa hiyo makocha wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo Figu kwangu mimi anaweza akatushangaza sana sana kwa sababu tunabeza namba zake.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakati anakuja Steven Barker, unajua alitaka kufanya kitu cha ajabu sana.
Alitaka kufanyaje Barker?
Alikuwa anamtumia Kibu Dennis kwenye eneo la striker. Yupo mwalimu kamweka benchi, yupo Soa kamweka benchi. Ila alikuwa anamtumia nani? Mwalimu.
Mwalimu.
Kuna siku tena alinishangaza zaidi, alishia kumfanya Hussein Mbegu, alifanyia substitution kuwa kama center back.
striker,
Hao ndo makocha. Yaani kitu ambacho wewe hukioni, hukitarajii, ila yeye anataka kukifanya.
Wao wanakifanya.
Yaani wana ile hasa hasa tena hawa makocha wa kisasa wanajaribu jaribu kuona itakuwaje, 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 si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Figu kwa statistiki zinamkataa, lakini kwa style of play, yaani kama unasajili statistic kwa Figu sio striker.
Ndio.
Ila kama unasajili style of play na namna ambavyo unataka eneo lako la ushambuliaji licheze, Figu anaingia pale.
Figu.
Ni kama tu Prince Mpumelelo Dube.
Okay.
Yaani Prince Mpumelelo Dube ukimwangalia kwenye numbers, namba yake tu za kawaida, magoli 10, 10, msimu mzima yani magoli 10, 11. Lakini nenda kwenye assist 8, 9. Si ndio? 10, 11, assist 8, 9. Achana na assist, nenda kaangalie chance creation ambazo wametengeneza yeye mwenyewe binafsi. Kuna watu wamekosa magoli kwenye nafasi ambazo alikuwa anatengeneza Prince Mpumelelo Dube.
Mpumelelo Dube.
Kwa hiyo anavyoondoka ndio unaona kumbe hapa pamoja na huyu jamaa tulikuwa tunamkosoa anakosa nafasi, lakini ilikuwa ni engine ya ushambuliaji kwenye eneo letu la ushambuliaji.
Nalinga Mfaume.
Naam.
Figu teka la boli ndani ya Young Africans.
Currently Young Africans hawajawahi kupata mshambuliaji mzuri. Na watu wengi wakawa wanamhusisha labda Peter Shalulile anaweza akajiunga na Young Africans kwa ajili ya kwenda kutoa mchango wake kwenye kikosi cha Young Africans.
Sahihi.
Of course Figu anaweza akawa ni mchezaji mzuri, lakini for me naamini kwenye mpira wa kisasa finishing ni jambo la mwisho sana. In case timu inafanya vizuri, yoyote anaweza akafunga mabao. Kwa mfano, ukiangalia Young Africans uliopita, msimu uliopita, ukimwangalia bwana mdogo Kero hakuwa striker. Lakini ndo miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga sana magoli. Lakini Pacome pia Wamefunga magoli.
Ndo mfungaji wao bora.
Lakini hata tukirudi kwa upande wa Simba tunaona namna gani ambavyo akina Mpanzu, akina Gay wanavyofunga magoli. Kwa hiyo finishing, mchezaji ambaye anafanya finishing kwenye eneo la mwisho, nadhani ile karibu inaweza kutuondoka sasa hivi mpira wa sasa hivi. Yoyote anaweza akafunga. Kwa wachezaji ambao wanacheza vizuri eneo la mbele. Kwa mfano ukimwangalia Messi, Messi sio striker pase, lakini mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga, ana magoli mengi, lakini ana kitu chake eneo namba 10. Kwa hiyo for me naamini wale washambuliaji asilia wa zamani wale kwamba tumweke hapa tutengeneze yeye afunge goli, umeanza kuondoka. Anakuja, for me naamini hakuwa hata na haja ya kumsajili Young Africans huyo mchezaji.
Figu.
Figu hakuwa na haja ya kumsajili. No, kwa sababu nikiangalia timu yao kujengwa sasa mbele, unajua ukimsajili Figu una Depu yupo kwenye kikosi, umeelewa? Umeelewa? For me wangemwamini kwanza Depu in case labda hawana mpango na Depu kucheza kwenye ile eneo, labda wamwamini au mwalimu wamwamini, basi angetafuta namna nzuri ya kucheza na mchezaji wa mwisho kuliko kuwa na mshambuliaji pase. Kiangalia namba zake hazilizishi. Washambuliaji sasa hivi hakuna, binafsi naamini.
Kwenye mpira sasa hivi hatuna washambuliaji, na ndio maana tukiangalia timu nyingi wanajaribu kudandia dandia kuweka wachezaji ambao sio katika nafasi zao, ni kwa sababu striker, mshambuliaji wa mwisho atakaa mbele, atasubiria mpira, na mpira sasa hivi hatunaga hiyo time. Wengi tunahitaji labda timu ikiwa haina mpira, wote tushuke chini, tujaribu kufanya kukaba, tujaribu kupress, tukiwa tunaanzisha mashambulizi, ujaribu kufanya deep lying maneuver kidogo, drop deeper, ujaribu kucheza mbili tatu na wachezaji ambao timu wana. Yani sasa hivi kuanzia golikipa mpaka mshambuliaji wote ni madefenders. Kuanzia golikipa mpaka mshambuliaji wote ni attackers kwenye system ya kucheza sasa hivi inavyokuwa. So for me naamini kuliko kuwa na mashaka sasa kwenye tunaanza kumchambua striker ambaye namba zake haziko sawa, tunakuwa na mashaka naye. For me sikuhitaji Young Africans waanze kutengenezea watu mashaka namna hiyo.
Naona mashaka na Figu?
Eh?
Una mashaka na Figu?
Yapo makubwa sana.
Chaguo la kocha hilo.
Of course kocha na yeye, kwani Young Africans shakufukuza kocha msimu uliopita? Makocha wangapi? Folz wamemfukuza. Nani? Kwa hiyo kocha naye ni mtu, muda wote atafukuzwa. Kwa hiyo kocha akifukuzwa, mchezaji hawezi kumfukuza kama unavyomfukuza kocha.
Kwa hiyo Nalinga, wewe ulikuwa unahitaji nani asajiliwe kwa mfano?
Ah, for me kwa sababu washambuliaji sasa hivi hakuna. Na nimeona Young Africans msimu uliopita ilivyokuwa inacheza, umeelewa? Ilikuwa inacheza vizuri sana. Umeelewa? Ukimwangalia Allan Okello ndo ameongoza kwa kufunga. Basi timu ile ile iliyopo waongeze tu wachezaji ambao wanataka kuwaongeza kwenye eneo la kiungo, labda winga, lakini kwenye eneo la mbele watafute tu balance nzuri.
Yaani ameondoka Dube.
Au Mihambo, yupo Mihambo au hamna imani na Mihambo?
Ah, yani tunazungumzia international. Ameondoka Dube.
Ah, sasa sio lazima international.
Lazima.
Yaani international sio lazima.
Mimi kwangu mimi Mimi ningemuelewa kwa mfano.
Yanga anaenda na Mihambo.
Clement Mzize, Clementino amerejea sasa hivi naona anafanya mazoezi na nini, si ndio?
Lakini bado mpaka mwezi wa 11.
Yes. Clementino na Dube it's likely wanafanana uchezaji wao, si ndio?
Sahihi.
Ni wachezaji ambao wanapenda kucheza maeneo zaidi wide na vitu kama hivyo, si ndio? Anaweza akatumika kama second striker ama anaweza akafanyika option kama ni striker kiongozi, ndio? Depu yupo pale. Depu alikuwa hapati nafasi sio kwa sababu ni mbaya, hapana. Depu yupo pale kwa sababu alikuwa hapati nafasi kwa sababu ya aina ya uchezaji wake.
Yes.
Standing striker. Sawa sawa, ndio changamoto ambayo hii iko. Sasa kama una standing striker anasubiria tu, yupo pale, anataka yeye kufunga, si ndio? Manake unahitaji kuwa na system ya watu ambao wanamtengenezea nafasi strikers, ndio?
Sahihi.
Na kwa aina ya wachezaji wa Young Africans kwenye eneo la mbele ya msimu jana, sijui itakavyokuwa kwa Double M, lakini nenda kaangalie Max ana namba nzuri za magoli, nenda kamwangalie Allan Okello namba nzuri, nenda kamwangalie Pacome Zouzoua ana namba nzuri, nenda kamwangalie Mudathir Yahaya ana namba nzuri, si ndio?
Yes.
Kwa striker yupi ambayo anahitajika zaidi? Ni huyo ambaye anafunga anawafanya au ni yule ambaye anawafanya wenzake wafunge? Ndio maana muda mwingi Prince Mpumelelo Dube alikuwa anapata nafasi dhidi ya nani? Ya nani? Ya Depu, si ndio?
Yeah.
Sasa kama Prince Mpumelelo Dube ameondoka, manake unahitaji mchezaji mwenye character ya Dube, kwa sababu huyu mchezaji ambaye ni goligota unaye,
Ndio.
sio?
Yes.
Ana numbers nzuri na anajiposition vizuri na anafunga, hilo fine, yani halipingiki. Ni kati ya mastreka bora sana ambao Young Africans wamefanikiwa kuwa nao.
Yes.
Lakini once timu inakuhitaji ucheze mpira tofauti, changamoto inakuja hapo. Kwa hiyo unahitaji mchezaji mwingine.
Yes.
Labda ndo aje nani umemzungumzia?
Mihambo huyo.
Mihambo. Lakini anaondoka Mwanengo. Sawa sawa?
Ndio.
Yaani yes.
Chuga Boy yupo.
Eh?
Chuga Boy.
Chuga Boy ni kiungo mshambuliaji.
Lakini pembeni anacheza.
Tunazungumzia ni striker ambaye anaweza kutengeneza mazingira.
Kwangu mimi ninavyoona, kwa kuwa labda ndani ya miezi miwili hivi Clement Walid Mzize anaweza akawa amesharudi. Na Yanga muamini Dube, wameamini Depu, waende na Depu. Na wakati huu backup yake iwe Mihambo, baadaye akija Clement Walid Mzize anaingia hapo. Hesabu zimeenda vizuri. Ingawaje mimi bado Figu nina imani naye sana Figu. Height yake nimeiona. Na Linga ndo muamini Figu, sijui kwa nini.
Of course, yani Sio tu simwamini Figo. Kwa currently Young Africans ukimtoa tu Mayele hivi karibuni, Young Africans hawajapata striker ambaye anaweza akacheza na timu vizuri. Yani combination kule mbele front line kukawa na combination nzuri. Ukitoa enzi za Mayele na kina Aziz Ki, sasa hivi Young Africans wamekuwa na struggle sana kupata ile combination kule mbele. For me, yani mimi ndo ningekuwa kocha, ningeamini combination nzuri kuliko kuwa na mchezaji ambaye labda anaweza kanifungia hayo magoli.
Hapo hapo Nalinga Mfaume. Young Africans imefanya maboresho makubwa sana.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunaona kocha akija anaondoka, kuna watu anawaacha, si ndio? Kina Romain Folz hawa, kina Molin anakuja, anaondoka kocha na msaidizi wake, lakini kocha viungo, kocha wa nini wote wapo. Safari hii sasa Young Africans wamesafisha, wameleta kila kitu kipya.
Ndio.
Technical director wamesema anamtangaza, kocha set pieces yupo pale, kocha msaidizi yupo, kocha wa developing play yupo pale, kocha mkuu yupo, coach yupo, assist coach yupo, manager yupo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pengine labda Young Africans hadi style of playing inaenda kubadilika kabisa, na ndio mabadiliko, kocha kaona Figo ana fit pale. Kwa hiyo tusiangalie Young Africans jinsi ambavyo ilivyokuwa misimu iliyopita, ni Yanga mpya ambayo tunaenda kuishuhudia na Linga Mfaume.
Yes, Yanga mpya wachezaji ni wale wale.
Sajili zinafanyika.
Zinafanyika, lakini hawajaribu uti wa mgongo wa timu hawajaivunja Young Africans. Yaani uti wa mgongo wa timu upo pale pale. Umeelewa?
Ndio unabadilishwa mdogo mdogo, wanaingia wengine.
Kwa lengo lao ni kubadilisha uti wa mgongo mzima.
Kina Figo.
Yaani lengo lao ni kubadilisha timu au kufanya vizuri kwenye michuano ambayo wanashiriki.
Kwenye kufanya vizuri, kwenye kufanya vizuri lazima pia uingize kitu kipya. Nitakupa mfano.
Ndio.
Liverpool. Umeiona Liverpool? Sasa hivi hakuna mchezaji ambaye alikuwepo chini ya Jurgen Klopp kwenye mafanikio, si ndio? Godfrey alibaki Mohamed Salah na ende ambaye anaondoka. Kwa hiyo timu ikishakaa kwa miaka kadhaa, ikishakuwa na mafanikio, hawa hawana tena jipya, unapunguza taratibu. Liverpool amefanya hivyo. Tumeona Real Madrid pia wamefanya hivyo, mtu wa mgongo wote umeondoka. Kwa hiyo Young Africans pia wapo kwenye kufanya hivyo. Sasa tofauti ya wenzetu kule Ulaya na huku Bongo, sisi hapa tunaenda taratibu, alafu wakati mwingine sisi tunakuwa na mapenzi na wachezaji. Hili lipo. Mfano kama Simba. Simba ile miaka 4 ilifanya vizuri. Walitakiwa wa struggle miaka 2 ama 3 warudi kwenye ubora. Lakini kitu ambacho kina cost Simba kwangu mimi ambavyo naona, kuna namna fulani mapenzi na wachezaji yanawaathiri. Mfano kwangu mimi, walitakiwa watafute namba 2 mwingine, alafu Kapombe awe backup. Lakini wao ile kuna ile Kapombe tena unamweka nje. Leo hii Young Africans naona katika mijadala Dube anamuita mchezaji pendwa. Angebaki nini sasa? Mpira tukifika kwenye hatua ya kuhurumiana na kutengeneza mapenzi hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo nafikiri Figo chaguo la benchi la ufundi.
Yaani unaenda unarudi kwa Figo.
Kwa sababu unaona Young Africans wapo katika sasa kubadilisha timu yao. Sasa Young Africans tungeitoa tungeipeleka South Africa au kule Ulaya, kuna wachezaji wengi usingewaona. Maxi usingemuona. Kama ingekuwa Young Africans inapeleka Ulaya, yule Max usingemuona. Na kuna baadhi ya wachezaji wengi usingewaona. Kwa sababu hata Real Madrid sio kwamba anawaacha wachezaji wabaya. Casemiro anaondoka, alikuwa bado anaweza kubaki. Kina Toni Kroos wana staff na wachezaji wengine, sina Sergio Ramos. Yaani kuna wakati unafika unaona huyu ametumika sana, aweza akatupa kipya. Sasa Young Africans umeona Max bado msimu ujao utashangaa kila mechi anacheza hadi kombe la CRDB.
Ya, ni mchezaji mzuri.
Sio tu mchezaji uzuri.
Man U na Bruno Fernandes msimu wangapi?
Sasa kwa Bruno ni tofauti, haja achieve kitu. Yaani sisi tunazungumzia success, ndio nanili? Wachezaji wana kawaida ya kuridhika. Pia aliwahi kuzungumza Marcelo akisema pale Real Madrid wana hiyo caliber. Yaani mchezaji akishaona alizika, Ozil alikuwa mchezaji mbaya.
Kwa mchezaji mzuri.
Unamwacha Ozil kwenda Arsenal. Martin Odegaard anaachwa anaondoka. Ushaona? Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji akikaa kwenye mafanikio sana, kuna muda anaona kama hamna jipya. Mfano kama leo kipya kwa Yanga nini? Kucheza finali CAF Champions League. Sasa kama mchezaji mentality yake
Bado bado hawajafika nusu finali, bado hajavaa medali ya CAF Champions League.
Yes, sasa mchezaji ukishakuwa na mentality kwamba ili jambo kwa Young Africans gumu. Huyo mchezaji hakuna kipi ambacho atakugea. Yeye atajua tu hapa vyote utakavyofanya pale lipo. Sasa mawili, mchezaji huyo umletee mtu zaidi yake ama upunguzie mechi.
Sasa kwa ukienda mentality za timu za Bongo, kwa Young Africans sidhani kama unafikiria kumleta mtu zaidi ya Max.
Tayari.
Mpaka mchezaji apate injury kama hivi Pacome na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri Chief Scout leo umeniangusha, hujatoa makavu kwenye hili.
Bana Katalambula. Bana kuna breaking hapa.
Breaking news.
Yes.
Yes.
Bana, Simba imechafua hali ya hewa.
Kivipi tena?
Issue ni deep.